Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu siku hii ya leo tena ya kwamba ametupa afya njema, ametupa fursa ya kuweza kusikiliza neno lake. Na siku hii ya leo tunakwenda kulitazama neno la Mungu chini ya kichwa kisemacho Kristo ni amani ya kweli katika familia zetu. Kristo amani ya kweli katika familia. Sasa tunafahamu wote ya kwamba ili familia iweze kuwa na nguvu ni vema ikajengwa juu ya msingi wa Kristo kama kiini cha familia hiyo. Na nitakwenda kuzungumza juu ya jambo hili kwa kutumia maandiko au hadithi. Nitatumia habari iliyoelezwa katika Biblia kwenye Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 17. Sasa sitayasoma maandiko yote, sijui kama nitayasoma yote kutegemea na muda, lakini ningependa nitaelezea, nitasoma kidogo alafu nitaelezea habari hii. Na nitakapoelezea habari hii nitazungumza jinsi Mungu anavyoshughulika na familia na jinsi ambavyo Yesu aliji-identify, alijitambulisha na familia. Basi nitaanza kwa kusoma Yohana 11 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka wa 17 kama nitaweza kutegemeana na muda, la si hivyo nitasoma baadhi ya maandiko halafu nitaelezea. Ninaanza kusoma. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu au dada zake, umbu ni lugha ya zamani, Kiswahili cha zamani cha dada. Basi wale dada zake wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na dada zake na Lazaro. Alimpenda Martha na dada yake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wake, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nisiendelee zaidi, japokuwa ukipata muda naomba usome maandiko yaliyosalia ya habari hii. Hii familia hii inayozungumzwa hapa Inatajwa kama familia iliyokuwa na watu watatu. Sasa sijui kama hawa watatu, kwa maana ya Martha, Mariamu na Lazaro, ndio watu pekee waliokuwa kwenye familia hiyo, sijui. Na bahati nyingine mbaya, maandiko hayasemi juu ya umri wao. Walikuwa wana umri gani? Walikuwa watu wazima, walikuwa vijana? Hatujui. Pia haisemi juu ya wazazi wao, kama walikuwa na wazazi wao au walikuwa peke yao, vijana peke yao, na wazazi walikuwa wapi? Pia maandiko hayasemi. Lakini neno moja linalowekwa wazi katika maandiko haya ni kwamba familia hii ilikuwa familia ya wacha Mungu. Ilikuwa familia ya watu waliompenda Yesu. Na kielelezo cha upendo wa familia hii kwa Bwana Yesu tunakiona kupitia kwa dada wa familia hii, Mariamu, ambaye mnakumbuka alileta mafuta ya thamani kubwa, akayavunja ile chupa yenye marashi mazuri sana, akayapaka yale marashi kwenye miguu ya Yesu, akamimina ile chupa ya marashi ya gharama kubwa kwenye miguu ya Yesu, kisha akafuta miguu ya Yesu kwa nywele zake. Na maandiko yanasema baadhi ya watu walipoona tukio hili walikasirika. Na miongoni mwa watu waliokasirika alikuwa Yuda Iskarioti, kwa sababu aliona kwamba marashi yale ya bei mbaya namna ile yamemwagwa tu. Hakuona kama lilikuwa jambo la maana kuyamimina yale marashi kwenye miguu ya Yesu. Lakini Yesu na Yuda na wenzie baadhi walionung'unika wakasema, kwa nini marashi haya yasingeuzwa ikapatikana fedha tukawapa maskini? Lakini Yesu alijibu akasema, maskini mnao siku zote, ila mimi hamtakuwa nami siku zote. Kwa hiyo huyu mama huyu Mariamu alifanya jambo hili sio kwa sababu hakujua thamani ya yale marashi, alijua thamani ya yale marashi, lakini upendo wake kwa Yesu ulikuwa mkuu zaidi kuliko marashi yale. Naamini vijana na jamii ya leo, akiwa na marashi ameyanunua bei mbaya, amenunua kutoka Ufaransa au amenunua kutoka Dubai au popote alipoyanunua, halafu ayamimine tu. Sijui kizazi cha leo ni kizazi kinachopenda vitu. Lakini Mariamu pamoja na thamani, pamoja na kuyapenda marashi haya, alimpenda Yesu zaidi, na hakuona shida kuvunja ile chupa ya marashi na kuyamimina kwenye miguu ya Yesu, kwa sababu alijua huyu ana thamani kubwa. Haleluya! Sasa hiki ni kielelezo cha jinsi familia hii ilivyomchukulia Yesu, na inaonekana wote kwa umoja wao kama familia walimpenda sana Yesu. Sasa habari zinaletwa kutoka kwenye familia hii ambayo pia Yesu aliwapenda sana. Analetewa ujumbe kwamba Bwana, rafiki yako katika familia unayoipenda ya Mariamu, Martha na Lazaro, rafiki yako Lazaro hawezi, anaumwa. Na inaonekana Lazaro alikuwa anaumwa sana. Halafu Bwana Yesu nilifikiri angenyanyuka haraka akaenda, lakini maandiko yanasema hakunyanyuka mapema, akakaa siku mbili zaidi. Na kisha anawaambia wanafunzi wake ya kwamba rafiki yetu Lazaro amelala. Na wanafunzi wanasema, Mwalimu, kama amelala ataamka. Lakini Yesu akawaambia hivi, sikilizeni, siwaambii kulala usingizi, Lazaro amekufa. Sasa twendeni tukamwamshe. Wanafunzi wake wanamwambia hivi, Bwana, ni juzi tu Israeli na ni Yerusalemu kule wamekukosakosa, wametaka kukuua kwa mawe. Sasa unataka kurudi tena huko huko? Lakini Yesu anasema hatuna budi kwenda kumwamsha Lazaro.
Halafu Yesu anaondoka na nyanyuka pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wana hofu ya kwenda Yerusalemu kwa sababu alipokwenda mara ya mwisho Wayahudi walimpiga, walitaka kumpiga kwa mawe. Kwa hiyo wanafunzi wanaogopa, lakini anajitokeza Tomaso, anawaambia wanafunzi wenzie, jamani, twendeni, hata kama itabidi kufa basi tufe pamoja naye. Kwa hiyo wananyanyuka wanakwenda Yerusalemu. Na nisikilize sana mtu wa Mungu, pamoja na hatari ambayo Yesu aliijua ya Wayahudi kutaka kumuua, kwa sababu wakati ule Wayahudi walikuwa wamepania kutaka kumuua. Lakini inapokuja swala la familia, familia inayompenda Mungu, Yesu alikuwa tayari kuacha kila kitu, na Yesu alikuwa tayari kunyanyuka na kwenda huko huko Yerusalemu wanakotaka kumuua, ili mradi aihudumie familia yenye mapenzi naye. Kwa hiyo Yesu anakwenda Yerusalemu, anafika pale, hakika Lazaro alikwisha kufa, ilikuwa ni siku 4 yupo kaburini. Na ninadhani kwamba wakati Yesu alipoletewa taarifa, mpaka taarifa zinamfikia, huenda zilimfikia wakati tayari Lazaro ameshakufa, nadhani siku 2. Kwa hiyo Yesu anatembea mwendo wa siku 2 tena, anafika kule, anakuta tayari Lazaro yuko kaburini siku 4. Na mnafahamu kilichotokea, ya kwamba Yesu alimfufua Lazaro. Lakini jambo kubwa kabisa ambalo nilitaka tujifunze katika jambo hili ni mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, ni muhimu kama familia zetu, ni muhimu kama familia tuwe na upendo wa kifamilia wa kumpenda Yesu. Familia kumpenda Yesu kama familia. Kunaweza kuwa na mtu mmoja mmoja kwenye familia anampenda Yesu, lakini ni jambo la tofauti kabisa familia inapodhihirisha upendo wake kwa Yesu. Jambo kama hilo linapotokea, Yesu yuko tayari kuihudumia familia ile kwa gharama yoyote ile. Na ngojeni niwaambieni kitu. Familia inawezaje kuonyesha upendo wake wa kumpenda Yesu? Familia inaweza kuonyesha upendo wake wa kumpenda Yesu kwanza kwa kumfanya Yesu kuwa the talk of the family, kumsema Yesu katika vinywa vya familia hiyo. Familia ikutane jioni, izungumze neno la Mungu, imseme Yesu, imshukuru Yesu, imwombe Yesu. Familia iwe na nyakati za mifungo, mfungo wa familia na kuutafuta uso wa Mungu. Familia iwe na wakati katika mwaka wa kufanya dedication, kujikabidhi upya kwa Yesu kama familia. Familia iwe na nyakati za kukaa mbele za Yesu na kumwonyesha Yesu kwamba familia, sisi familia tunakuhitaji. Ni lazima tujue ya kwamba Yesu huzitazama familia kama alivyoitazama familia ya Martha, ya Mariam, ya Lazaro, ndivyo atakavyoitazama na familia yako. Lakini hawa watu walimpa Yesu nafasi kwenye familia yao, walimfanya Yesu akawa kiini cha ile familia, na kweli Yesu hakuwaangusha. Hata ndugu yao alipokufa, Yesu alikuwa tayari kumfufua kwa sababu ya jinsi ambavyo ile familia ilikuwa imeconnect naye. Haleluya. Ninajaribu kukuambia nini mtu wa Mungu? Ninasema hivi, ifanye familia yako itengeneze mahusiano ya kifamilia na Yesu. Familia yako ijue kwamba yupo Yesu. Familia yako ijue kwamba Yesu anahusika nayo. Ijue kwamba Yesu he has nothing to do with that family. Yesu ana kitu na hiyo familia, ana connection na hiyo familia. Jitahidi sana familia yako isiwe familia tu, Isiwe familia kuangalia tu tamthilia na mpira na vitu vingine. Familia hiyo iwe na wakati na Yesu pia kama familia. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Nimewahi kuona baadhi ya familia Zinapokutana au inapofika kipindi cha Disemba kama hiki, wanakutana kwa pamoja, hata waliosafiri walioko mbali wanakutana wote pamoja, na wanapanga walau siku moja ambayo wanamtamka Yesu kwenye vinywa vyao, wanamshukuru Yesu, wanamdeclare Yesu kwenye familia ile. Familia ya hivyo ni tofauti sana. Mungu atakuwa pamoja nayo, fadhili za Bwana zitakuwa kwenye familia hiyo. Msitawanyike kila mtu akaenda na maisha yake na mkasahau kwamba ninyi mna roots moja, roots zenu ni moja. Mnahitaji mara kwa mara mkae mseme, Bwana Yesu, tunakualika kwenye familia yetu, tunakuomba uwe Bwana wa familia yetu, uyatazame maisha yetu, uyaongoze, utulinde, fadhili zako zidhihirishwe kwenye familia yetu. Muombeane mmoja kwa mwingine, muombeane kama familia, mchukuliane kama familia mbele za Mungu. Ndicho ambacho wakina Martha walifanya. Wakati ndugu yao alipoumwa, walimuita Yesu. Na hata wewe leo, wakati mmojawapo wa ndugu zenu wa jamaa katika familia yenu anapokuwa na mapito magumu, mnaweza kumuita Yesu pia kwa ajili yake, na hakika Yesu atasikia. Yesu anajali maombi ya familia. Maombi ya familia Yesu huyasikiliza. Sasa basi, naomba niseme hivi, ni vema tumtumaini Mungu kama familia. Tujifunze kumtumaini Mungu kama familia. Tujifunze kumtumaini Mungu kama familia. Haleluya. Sipendi kutoa mifano ya mifano yangu, sipendi, lakini kwa kifupi sana, mimi na ndugu zangu katika familia yetu tumejenga utamaduni wa kupenda kukutana mwezi Disemba. Kukutana nyumbani wote ndugu, na tukikutana wote kabisa, wako ambao tunamwamini Bwana tumeokoka, na wako wengine ambao bado hawajamwamini Bwana, lakini tunawakusanya wote kabisa. Na tukishawakusanya sisi tunaomjua Mungu, tunaongoza maombi kwa ajili ya familia. Tunakuwa na muda wa kumwabudu Mungu tu. Tunamwabudu Mungu, tunaomba kama familia, tunajitakasa kama familia, na tunaitakasa familia nzima. Tunamwita Bwana kwa ajili ya familia yetu. Tunamwambia Mungu mambo ya familia yetu, hata yale yanayoonekana magumu tunamwambia. Na tunajitahidi kufanya hivyo mwaka kwa mwaka. Na Mungu amekuwa mwaminifu sana. Tumeona mkono wake ukitulinda na kutuokoa. Na yote haya naamini kwa kiasi fulani ni ile familia kumfanya Yesu, kumpa nafasi yake. Na mimi nataka nikutie moyo, ni jambo jema. Ni jambo jema kama familia kutaneni. Hata tunatoa hata sadaka kama familia. Tunatoa sadaka, tunasema tunataka kama familia tumpe Mungu sadaka yetu. Na tunatoa, tunachanga kiasi kizuri cha fedha, tunaenda tunakikabidhi kwenye, aidha tukitoa kanisani, popote kwenye kazi ya Mungu, lakini tunaitoa kama sadaka ya familia. Na mimi naamini ya kwamba Mungu anapendezwa na mambo kama hayo. Familia inapomtambua Mungu anapendezwa sana. Na mambo haya yanaanzia nyumbani kwako. Wafundishe watoto wako wakiwa wadogo thamani ya Mungu, na hata wakiwa wakubwa waendelee kutambua juu ya thamani ya Mungu katika nyumba yao na katika nyumba yako. Lakini pia tumfanye Yesu kuwa sehemu ya familia zetu. Mariamu na Martha na Lazaro walimfanya Yesu kuwa sehemu ya familia yao. Na hata watu wengine walimtambua Lazaro kama mtu aliyependwa na Yesu, na walijua kwamba Yesu aliipenda familia ile. Ndio maana Yesu alipokwenda kwenye kaburi la Lazaro akawa analia, wale watu wakasema, oh, oneni alivyompenda, kwa sababu walijua kwamba Yesu alikuwa anampenda Lazaro. Na mara zote familia zetu ziwe sababu ya Mungu kutukuzwa. Tumfanye Mungu atukuzwe kupitia familia zetu. Na tusisahau kumshukuru Mungu kama familia. Mara zote kama familia tumpe Mungu shukrani.
Tumwambie Mungu asante. Hiki ni kitu ambacho familia nyingi sana zinasahau. Tujifunze kusema Mungu asante kwa ajili ya familia yetu. Asante kwa sababu umemlinda Peter, asante kwa sababu umemlinda Anna, asante kwa sababu umemlinda Andrea, asante kwa sababu umemlinda baba, asante kwa sababu umemlinda mama, asante kwa kumponya fulani, asante kwa kumpa kazi fulani. Yote hayo tunapokutana tuyaseme mbele za Mungu ili Mungu atambue kwamba tuna associate mafanikio yetu na yeye mwenyewe. Tunapofanya hivyo, tunampa Mungu sababu ya kuendelea kutunyoshea mkono wake wa fadhili. Basi leo hii nimeona kwamba ni vema tukajifunza kama familia kumfanya Mungu awe sehemu ya familia yetu. Tujifunze kwa Martha, Mariamu na Lazaro jinsi walivyompenda Yesu na kuishi na Yesu na jinsi walivyomtumaini Yesu hata wakamfanya Yesu kuwa sababu ya amani yao. Tukifanya hivyo, hakika Mungu atajidhihirisha kwetu, Mungu atazibariki familia zetu, Mungu atayaponya maisha yetu na Mungu atatufungulia milango ya baraka. Na haitaishia kwenye familia zetu tu, lakini Mungu ataponya jamii zetu na Mungu ataliponya taifa letu. Haleluya. Basi wakati huu hebu tumshukuru Mungu na tumwombe Mungu ili Mungu aendelee kututazama, Mungu aendelee kuzidhihirisha fadhili zake na Mungu aunyoshe mkono wake kwetu kwa kadri tunavyoendelea kuumalizia mwaka huu wa 2022. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa mtu mmoja, familia moja na watu wote ambao wanasikiliza mafundisho haya asubuhi ya leo. Ninaomba e Bwana, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wa baraka, mkono wako wa fadhili, mkono wako wa neema uwahudumie watu hawa. Yamkini katika watu wanaonisikiliza kuna mtu ambaye bado hajamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. E Bwana, mtu huyu atakapokuja kwako na kusema, Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu, naomba Bwana umpokee na naomba Bwana umfunulie nuru ya wokovu wako. Lakini Bwana, akiwepo mtu mwenye udhaifu katika mwili, mgonjwa na mtu mwingine yeyote mwenye changamoto katika maisha yake, Bwana, ninamtamkia uponyaji kwa jina la Yesu. Namtamkia baraka zako kwa jina la Yesu. Ukafungue mema kwa ajili yake Bwana, ukajidhihirishe kwake. Na ibariki siku hii ya leo, na bariki familia hizi, na bariki mwezi huu na watu wako wanapoenda kuumalizia mwezi huu, ikawe baraka katika familia zao. Familia nyingi zikajifunze kukuishia wewe, familia nyingi zikajifunze kukutambua wewe e Bwana, familia nyingi zikajifunze kukutana na kukurudishia wewe utukufu wako. Basi Mwokozi, pokea wewe shukrani, heshima, adhama, utukufu na mamlaka, kwa kuwa vyote hivyo vya kustahili wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.